Ya safari nzima ile Wasafi Festival, kwanza tunawashukuru na vile vile tunawaahidi tutakuwa mabalozi wazuri kwa watu wetu kwa njia ya wasanii, watakuwa mabalozi wazuri, lakini mbali na hapo, na mimi kidogo na fursa wa diwani, mimi mheshimiwa diwani vile vile tutasema, lakini kwa haya mlivyotupokea, ukarimu wenu, hatuna cha kuwalipa. Kiswahili fasaha, mmetukopesha sindano, tutawalipa mtaimbo. Mtaimbo maana yake zawadi. Sio hivyo ndugu zangu? Mimi wataongea, ila napenda wale ndugu zetu wa vijana wa wasogee wote hapa. Sasa hivi tusiwazuie, wasogee hapa. Wale vijana vijana, watoto watoto wapate fursa nao, angalau wasanii wawili watatu wapande juu. Sio hivyo?
Kama kawa. Karibu bwana. Anashoot. Haya shoot bwana. Sisi tupo bwana, shoot. Ah, mimi singeweza.
Kiukweli kwa niaba ya marafiki zangu wote, wasanii wote ambao tumejumuika hapa na hata wale ambao sasa watakuwa wanatuangalia, wanatusikia, tunasema asante, asante sana. Unajua Watanzania hawanaga utamaduni wa kuthamini vitu ambavyo vipo kwao. Unakuta mtu anatoka kilomita 10,000 huko 20,000 anakuja hapa kupanda mlima Kilimanjaro, lakini Babu Tale anakaa hapo kilomita 500 hajawahi kukanyaga kwenye mlima wake mwenyewe hata siku moja. Ukimuuliza sababu nini, hana, kwa sababu hata ukiangalia gharama unakuta kwake ni gharama nafuu, unaweza ukasema labda ni 0% kabisa.
Sahihi sahihi.
Mzungu au mtu yoyote ambaye anatoka nje anagharamia mahela kibao anakuja hapa kuangalia. So mimi niwaombe tu watu wote wa Tanzania wote, hii iwe kama utamaduni unajijengea kila mwaka au kila baada ya miezi mitatu, unajaribu kutafuta hifadhi ambayo nzuri hujaitembelea, hujaisikia, unasogea, unabeba familia yako na kuja, kwa sababu kama mimi hivi huu mlima Kilimanjaro nimeanza kusoma, kusikia, lakini leo for the first time Wasafi Festival imenikanyagisha kwenye ardhi, na naamini naenda kuwa balozi mkubwa sana huko nje kuwataarifu watu kwamba bwana, kwanza kule kuna watu ambao wakarimu kinoma. Sisi tumeenda kule tumepikiwa nyama, tumepewa bia bure, tumepata kila kitu ambacho tungeweza kutoa hela zetu pale nini zingekuwa zimeisha, lakini leo pale zimepona. So ni kitu kizuri, tumefurahia. Kwa hiyo mimi nimejitolea na nafikiri hata wasanii wote watajitolea kwenda kusema huko nje kwamba bwana, kule kuzuri na tuwe na utamaduni wa kwenda kuangalia vitu vyetu vya nyumbani. Asante.
DJ, naomba ukisikia msanii nampa maiki, DJ, ukisikia nampa maiki msanii umwekee nyimbo yake. Inawezekana ukapata fursa vile vile na sisi kukuona unapiga vizuri, leo unapiga unaongopea ndugu zetu hapa. Kwa hiyo sasa anarudi tena Madii. Ndio maana Madii niomba hapa ule msemo kwamba ndio habari nilipata, niliwaambia watu wa hifadhi hapa kwamba wananiambia yule vijana sana sana rudi. Kaniambia ulisemaje? Nikamwambia kwa hii tulichofanyiwa watu wa hifadhi hapa mapokezi, niliwaambia wametukopesha sindano, sisi tutawalipa mtaimbo. Hiyo walikuwa ni nini? Basi kwa kwenye kama caption sijui. DJ, tunaanza na Madii bwana. Anataka kuwafikisha vijana maana kule hawawezi kuja uwanjani. Madii.
Nafurahi kuwa na nyinyi. Tupige picha. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Hii dunia ni njia na nishapitia na nakaribia kusepa. Leo
Tumewaibukia huku Kilimanjaro na nyinyi mnapenda kuogopa. Basi nyinyi wanangu, ondokeni, umlima ni wetu sote. Asanteni.
Ndugu MC, mimi nashukuru sana. Hapa na DJ wanamuita Chizi Kalogwa tena. Chizi Kalogwa tena. Wewe wasalimie tu.
Ewa, mambo vipi? Mimi nafurahi sana kwa hapa, hii ndio mara ya kwanza. Yaani nashukuru sana Wasafi Festival imefanya mpaka leo nimekanyaga ardhi ya Kilimanjaro. Naahidi nitarudi tena na bosi wangu Babu Tale mwezi wa 9 hapa na waziri, na mimi nitakuwepo kwenye hiyo nafasi. Naomba jina langu liandikwe Babu Tale. Tupande wote kule juu. Asante.
Lavalava, madada wanaona wanapata tabu kweli kukuona.
Bwana, mambo vipi? Kwa niaba ya ndugu zangu wote hapa naongelea, hamna yoyote atakayeongea tena. Sisi tunashukuru sana kwa kutukaribisha, lakini pia tumeona ukarimu wa watu wa Moshi na tumehamasika siku nyingine kurudi tena kupanda mlima Kilimanjaro. Mimi pia niorodhesha jina langu Bwana Bustani. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunawapenda sana. Mimi nimekataa tu kuimba, sitoimba. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Sijakuelewa. Waimbie kidogo.
Bwana kelele ni uwe ile. DJ anachelewa. Au tupige picha kama pige picha. Picha kwanza au vipi? Picha kidogo.
Hey. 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 1 2 3. Ana shepu bufalo. Hey. Mwendo kama kanyagi chini. Sema akanyagi chini. Siwasikii jojo kanaro. Ati kafunga yamo kibini. Wewe. Basi anakula bila kifua kidogo. Kipotako tenda. Asante, asante kwa niaba ya Mbosso.
Mchana muogo, asubuhi muogo, siku muogo.
Mambo zenu. Kwani huku mnalima miogo? Huku miogo ipo? Eti miogo ipo? Hamna. Huku kuna nini? Ndizi na nini? Viazi. Lakini miogo si mnajua. Miogo inauaga huku juu. Mihogo inaua kivipi? Mihogo inaua kivipi? Kweli? Kabisa. Wote afadhali hata nyani wote
Sio we mwanamke,
upendezi ya sirani.
So unyoe usuke.
Ati pata kitu gani?
Sio we mwanamke.
Kwa kweli.
DJ uende na mimi kichwani. Unaenda wewe na mashine yako kwa sababu na umeme wako. Eh bwana wewe, mwana hip hop, mwanangu wa zamu, country.
Yeah, mambo vipi? Mko poa? Eh bwana, Kiingereza kinapanda? Kiaina? Au vipi? How are you, my man? How are you?
Yeah.
Yeah.
So how does it cost for us to
enter or to go to Mount Kilimanjaro?
There is a risk.
Hey. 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 All right. All right. Kama una mtoto wa kuchora, usije ukazima baadaye. Niko na bunduki mimi na roll naye, tuna roll up, roll up, roll up. Eh bwana, asante sana. Kibegi. Asanteni.
Wendi mbinguni.
Inakuwa nini? Haikatai.
Umo humo, nawapenda sana. Hey! Hiyo unaniaibisha, niko nyumbani mzee. Twende. Sauti. Naona kisa kuju. Umezidisha sifa mpaka umenyoa. Wala muhimu sasa. Anakoli una roho. Kifua viatu mguu kama umeme. Cheki mwili mzima umejichora.
Shwari. Mnaweza kuimba nyinyi? Mnaweza kuimba nyimbo gani? Hodari. Shombe shombe toto laini laini. Na wanawake vidonge nimebaini baini. Kumbe hamwezi kuimba nyinyi. Mimi paka kiama waroge kwa kuchutama kamwe watopata mwanya wapike mabilinganya. Asante. Nalegea. Mambo mko poa? Sasa si tunaimba jioni pale au? Si jioni au? Ujue mimi nikianza kuimba hapa simalizi mjue.
Imba tu.
Eh?
Wewe imba usimalize, hamna shida.
Niimbe nyimbo gani mnataka? Okay. Adumi, kwani hata nilivyoanza walisema mimi kitu gani? Sasa siwasikii, bado nasonga na kimbiza, haijalishi natoka city gani. I'm so yeah. Tukutane kwenye kupanda basi, majina kwenye kuorodheshwa pale.
Bwana kijana haujulikani kwako Dar es Salaam, Mbeya au Moshi, haujulikani. Leo bwana.
DJ. Hii mic inaanza kaita nchanganya.
Sema katoto kamenoga. Oh mama. Kapandizi za Bukoba. Oh mama. Kapandisha boda boda. Oh mama. Akichoka kuchuma mboga. Hey! Mama
Nawapenda sana.
Kuna msanii mpya tumekuja naye, lakini huyu msanii mpya inabidi atulie, anaitwa Nel. Utaimba kule wewe uimbe hapa. Ila Ruby sasa zamu yako Ruby.
Inakuwaje? Poa. Kuna wanaonipenda? Eh? Mna ngapi? Nasikia huko mna hela sana.
Mbaya.
Mnazo?
Mbaya mama, njoo huku.
Eh?
Njoo.
Kweli? Hem, tucheze kwanza.
Eh.
Acha niwaze. Acha nikufikirie. Acha niwaze. Oh. Zonikia, tukutane.
DJ. Sasa nimwita sasa hivi nyimbo yake iandae kweli kweli. Kwa sababu huyu mcharuko nataka na wale watu wacheze naye kule. Kijana wangu sijajua rangi hiyo. Wakati unakuja kubona wanao ulikuwa mweusi. Sielewi, labda maendeleo au mkono mmoja ikaja huku. Au unajua.